Resulted to beating, and she was eventually killed after only 27 days of living with the man.
So guys, before tujaendelea sana, nataka tu nikuwekee audio ya huyo msichana anaitwa Gaala Aden Abdi mwenye alichomwa, alikatwakatwa pale nini na akachomwa na kwa ule mzee alikuwa ameoleka na yeye. So before tuendelee sana ama nikupe story yake kwa wale wajisikia, wacha kwanza nikucheze tu hii voice note ya the last moment ya huyu msichana yenye alitumia familia yake before auawe.
Ma aha kitaaba ku dhartad.
24 hours I'm being beaten. This is not a man. I was betrayed to marry this herder. Why is my face swollen? I don't have a man here. He gets your support every time. No one wants to listen to me. Every sunset when I get to that house, I get beaten.
Laga soo baxay taraawiixdii ay nala soo hadashay.
Late night when people were coming from night prayer at 10 p.m., she called saying they have started knifing me and my phone is being taken away.
Kadib markii oo 8 saac la joogo, weli suxuurta aan la gaarin, gabadhii meesha telefoon nooga soo dhacay, gabadhii waa timid, waa geeriyootay nagula yiri.
At around 2 a.m., I received a call saying my daughter was butchered.
Si xun aa marka kadib joodari in loo hoos joodari saaray, moobeelka dharkii la dul saaray, yaa lagu gubi gabadha iyo meed eh.
Then they placed her on a mattress with a bag and burnt her. The Somali knife was collected from the scene.
Bilaabinta meeshaa laga qaaday. Ninkii dili oo gabadha qabay oo maaragtaa darro u dili layga ahaay.
The man who killed and was married to the girl is called
We, watu wangu, hii story inahuzunisha sana na hii story inasikitisha sana. Yaani Wakenya wote na dunia kwa jumla imekashifu hii story ya huyu msichana mwenye anaitwa Gaala Aden Abdi mwenye aliuawa pale Wajir. So huyu msichana iko hivi, huyu msichana alikuwa anaishi kwa, alikuwa wanaitwa nini? Refugees, alikuwa anaishi kwa refugee camp na alikuwa anaishi na baba wa kambo na mama yake mzazi alikuwa anaishi na baba wa kambo, si mnaelewa? So after huyu msichana kukua because tunasikia ameoleka, amelazimishwa kuoleka akiwa na 17 years old. So huyu msichana alikuja kufosiwa kubebwa into marriage yenye ambaye huyu baba wa kambo ndo alikuwa ameorganize na huyu mzee. Yaani huyu mzee, huyu baba wake wa kambo ndo alikuwa amechukua mahari, alikuwa amelipiwa mahari na mzee wa miaka 55. Unasikia? So hii story ina trend sana, TV zote hapa Kenya zinaiongelea na hata kuna watu wameanza kufanya maandamano ili justice ya huyu msichana ipatikane. So inasemekana huyu msichana alioleka tuseme 27 days ago na hakuwa hata amaliza mara kwa hiyo ndoa yake miezi, alikuwa amaliza mwezi mmoja. So huyu msichana alifanya kureinforciwa kwa marriage na baba yake wa kambo, akakujiwa usiku, akabebwa cha nguvu, akawekwa juu ya motorbike na akasafirishwa. Wakati msichana alisafirishwa kufika Wajir ndo alishangaa sana kupata anaolekea mzee wa miaka 55. Wakati aliona hivyo, huyu msichana akakataa, akaanza kuleta fujo. Lakini kwa sababu alikuwa amemforce na hangeweza kurudi mahali alikuwa anatoka Dadaab kwa hiyo kambi, ikabidi akae, lakini alikataa katakata. Na hiyo kukataa kwake inasemekana kwa sababu kulingana na hiyo voice note yenye alituma ya mwisho, alianza kupigwa kichapo cha, wanasema kichapo cha nini msikitini, alipigwa kichapo mbaya sana. So alikuwa anapigwa kila saa 24 hours. Tumesikia kwa hiyo audio akielezea. Alikuwa anapigwa a good 24 hours, na si ati huyu mzee mwenye alikuwa amemuoa wa 55 years ndo alikuwa anampiga. Walikuwa wanampiga pamoja na mandugu wa huyu mzee ambaye anajulikana kama Musa Tifo Hassani, huyu alikuwa cousin, alikuwa ndugu yake, na kuna Abdullahi Kasani Tifo pia alikuwa ndugu yake, na mzee ambaye alikuwa alimuoa anaitwa Mohamed Kasani Tifo. So watu wanaandamana saizi kwa nini? Kwa sababu huyu jamaa bado wako free, hao watu wote wenye walisababisha kifo huyu msichana wako free. Na kuna mtu najua sasa unaniangalia na unajiuliza what happened? Ni kitu unasikia ni kama story enye ijafanyika Kenya. Hii ni kitu imefanyika hapa Kenya. So unasikia huyu msichana alikuwa anapigwa daily daily daily. Na kuna voice note alitumia mama yake hiyo yenye tumesikia ya mwisho akielezea mama yake venye anateseka na venye anapigwa kila siku na kila wakati na huyo mzee na mandugu zake kumforce kushiriki tendo la ngono na huyo mzee. Unaona? Sasa imefikia mahali kuna hiyo voice note alituma ya mwisho, alipiga simu mara ya mwisho. Kwa hiyo simu ndo alipiga akielezea mama yake ameanza kukatwakatwa, ameanza kuchinjwa. Yaani huyu msichana alikufa kifo ingine ya uchungu sana, ladies and gentlemen, eh? Alikatwakatwa Pieces pieces, tudogo tudogo, akakatwa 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 until akapoteza maisha yake mpaka alipokufa. Venye alikufa ndo sasa huyu msichana akafungwa kwa mattress na hiyo mattress ikamwagiwa petroli na ikaashwa moto. Sasa baada ya kumchoma, mama mzazi anasema huyu anaitwa Abdul Hasif Tifa, huyu ndugu ya huyu kimzee, wacha tumuite kimzee. Alimpigia simu na akamwambia huyu mtoto mtawahi muona tena na hatawahi toka kwa hii kamp. Unaona? Yeye hakuelewa the statement yenye huyu mzee alisema na akakata simu. Unaona? Baada ya hapo ndo jirani alipiga simu next akasema mtoto wenu ameuawa, amechinjwa chinjwa na akachomwa. Huyu msichana anaitwa Gaala Aden Abdi, ako na miaka 17. Na hiyo ni kisa ambayo imefanya nini nyingi ikasimama sasa. Hizi manini zenye zinasimamianga haki za kibinadamu imesimama, wanaharakati hao wa kutetea watu wamesimama na kuanzisha msako kali sana kutetea justice ya huyu msichana, kwa sababu huyu msichana hakufanyiwa favor. Na mimi nilidhani mambo ya kulazimisha kuoa ama kuolewa ishaisha. Kumbe kuna watu wanalazimishwa bado kuoa, na utapata hata pengine venye tunasema ati historia ya wanawake kutahiriwa kwa hizi makabila zingine iliisha, kumbe bado maybe inaendelea chini ya maji na kuna wenye wanaumia na kunyanyaswa. Utashindwa serikali ilikuwa wapi hiyo wakati? Hata kama tunasema tunailaumu, wanakujanga 3 ama 4 late, walikuwa wapi msichana akifanyiwa kitendo kama hiyo? Na mama pia alifanya makosa, mama mtoto pia bado tutamlaumu, kwa sababu kama haikuwa radhi ya mama inaitwa ozesha ama ozesha ni kusema nini? Oh, wacha tuachie Waswahili wa pwani. Kama mama hakukuwa radhi kumpeana huyu mtoto yake aolewe, Kwa nini akaruhusu ama angeenda police station aripoti? Kwa sababu utapata huyu mama mwenyewe bado ako na big regret yenye anajutia. The first day ama the first Friday, unajua mtoto alimtumia voice note on Friday na akauawa Saturday. Mbona hiyo Friday angechukua hatua aende kwa polisi aripoti? Yeye ni kuambia mtoto jikaze, ndo inakuanga hivyo. Hapo ndo makosa huyu mama wa mtoto naye alifanya makosa kubwa, kwa sababu mtoto yako ashakuambia, mama, mi tangu nikuje huku napigwa kila siku viboko vibaya sana, nashikwa kwa nguvu na repiwa ili na huyu kumzee na mandugu zake ndo wanamshikia mikono na miguu, yeye ananiangukia. Lakini huyu mama hakuchukua hatua yoyote, akaona ni normal, kwa sababu huyu mzee mwenye alimuoa huyu mwingine huyu alikula mali. So serikali inafaa kando na kushika hawa wazee wenye huyu mzee alioa 55 years na mandugu zake, inafaa bado ikamate huyu nani, huyu baba wa kambo wa huyu msichana. Lakini sasa unaona serikali yenyewe yenye tunasema hapa ikamate, ndo serikali yenyewe yenye imelalia masikio, kwa sababu unasikia mpaka wananchi leo hii wametokea kwa barabara kuandamana, kwa sababu hakuna hatua imechukuliwa pale. Hawa watu wanaendelea kutembea free free wakifanya vitu zao, na huyu msichana alichomwa kama nyama 99%. Alichomwa kaisha. Na hiyo ni walikuwa na feature evidence. Sasa kama huyu msichana ingefaulu tu, jirani angewaona wakitaka kwenda kutupa, ingepotea hivyo kabisa, ingewahi julikana. Sasa wananchi wamekasirika wa hiyo area kwa sababu hawa majamaa, huyu anajiita Mohamed Kasim Tifa na Musa Tifa Kasim na Abdul Kasim Tifa, wako na pesa, ni watu wako na pesa na wako na usemi kubwa sana. Ndio maana waguzwi pale, waguzwi. Waguzwi. Mpaka sasa unasikia Gen Z wanaanza kusema waachiwe waende wasalimie huyo mzee vizuri. Anyway guys, thank you for watching this video, na ningeomba kama huja subscribe, finya hapo subscription, alafu finye kengele ya notification, na pia usisahau kulike na ku Wachilia comment yako hapo na kuachilia comment yako hapo hivyo. Maoni yako ina matter a lot kwa sababu inatusaidia wengine wetu for education, si ndio? Na pia hata kwa entertainment, si ndio? Anyway, nawapenda sana. God bless you.